Karim mwana Azam FC, na karibu tena kwenye kipindi chako cha Azam FC TV kwa ajili ya kupata habari moto moto kuhusu klabu yetu pendwa ya Azam FC. Tulionao leo hii kuelekea mchezo wetu wa robo fainali kombe la shirikisho la Azam Sports. Timu yetu imecheza mechi ya kirafiki na KMC kujiweka sawa. Kocha Kali Ongala aelezea kiufundi anayotakiwa kufanywa na wachezaji wa Azam FC ili kuipeleka juu klabu hii.
Ni juu yetu sisi sasa wachezaji na benchi ya ufundi kuweza kuwaonyesha wapinzani wetu kwamba watufia. Wakishaanza kutufia pale ndio sasa naona vitu vitafunguka.
Akademi ya Azam FC yaiweka juu Tanzania. Wachezaji watano waanza dhidi ya Uganda na kuandika ushindi wa kihistoria. Tunaendelea pia na mahojiano na watu wa ndani Azam FC ambao ni nadra kuonekana hadharani, na leo tuko na mtunza vifaa mkuu wa Azam FC Yusuf Nzawira. Twende pamoja. Tunaanza kipindi chetu kwa kuangalia mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC, mchezo uliofanyika Jumatatu Machi 26 dimbani Azam Complex Chamazi. Mchezo huo ulikuwa maalum kukamilisha mahitaji ya kiufundi ya benchi la ufundi kuelekea mchezo wa hatua ya robo fainali kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Mtibwa Sugar April 3 dimbani Azam Complex. Awali Azam FC ilitakiwa kucheza na Gor Mahia, lakini kutokana na sababu za kiusalama huko nchini Kenya, mchezo huo ukafutwa na ndio ukaja huu wa KMC.
Kocha Kally Ongala amesema kwenye mazoezi ya mwisho kwamba alitaka kuitumia mechi hii ili kupima uharaka wa kufanya maamuzi kwa wachezaji wake wakiwa uwanjani, kwa sababu huwa wanapoteza umakini wasipokuwa na mpira na wanakosa nidhamu ya kujipanga. Je, ni namna gani hilo limebadilika kupitia mchezo huu?
Kuna big improvements from mara ya mwisho tulivyoongea. Kwa hiyo nadhani leo tumeweza kutake care mpira vizuri na kuweza kucheza under pressure. Kwa hiyo to that extent tumeweza kufanikiwa nadhani, but kuna still space for improvement. Kuna at times tumecheza mpira mzuri sana, tumekuwa utulivu kwenye attack, kwenye build up play na kwenye transition. So at times nadhani I was happy, lakini of course we can do better.
Kinachofuata baada ya hapa sasa ni mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, April 3, Azam Complex Chamazi. Msimu wa mwaka 2022-2023 unaelekea kukamilika na Azam FC ambaye ilianza ikiwa ni ya ubingwa wa ligi kuu sasa inaipigania nafasi ya tatu. Kocha Kally Ongala ameelezea kiufundi kile ambacho kinatakiwa kufanyika na wachezaji na timu kwa ujumla ili kuipandisha juu Azam FC.
Yeah, of course hivyo ni vitu ambavyo vitazungumziwa kila siku. Sometimes timu ikiwa haichezi watu wanasema kwa nini timu haichezi na nini. Kwa hiyo sisi tunaangalia, of course tunataka tushinde kila mechi na kila mechi ina tofauti wake. Kwa hiyo sometimes unaweza kusema labda sometimes tuna delay but because tunatafuta kitu. Na sometimes ikiwa tunapiga tu mpira, tunapiga mpira, okay, tunataka tufike golini, lakini we don't, hatuna wachezaji wa hivyo. Attributes wetu wachezaji ni wengi more technical, watu wa kuplay. Kwa hiyo I think tunajaribu kuplay kwa attributes za wachezaji wetu. Lazima uwe na good balance katika kucheza na kuattack wapinzani.
Kali, wakati unacheza wewe na baadaye ukawa kocha msaidizi, hasa ulipokuwa kocha pale, gap kati ya Yanga na Simba na Azam halikuwa kubwa sana kama lilivyokuja kuwa baada ya wewe kuondoka, na umerudi, matarajio yalikuwa kulipunguza lile gap, au itachukua muda gani sasa kurekebisha ile, ukiwa kama sehemu ya benchi la ufundi?
Nadhani kila msimu una challenge zake. Ukweli halisi ni kwamba Simba na Yanga zina historia kubwa, zina miaka mingi kwenye ligi. Kwa hiyo washatengeneza reputation. Lakini na Azamu ndio kwanza ina miaka 10 na kitu kwenye ligi. Kwa hiyo reputation ni bado inatengeneza ile reputation yake. Kwa hiyo ndio maana unakuta sometimes mimi naona mimi binafsi kwamba watu wakiingia na Simba na Yanga because of lile jina Simba na Yanga, timu nyingi wanakuwa automatic wana fear because ya the history. Na kila siku tunakumbusha Azamu kwamba ili timu zikufia lazima you have to wape reason why wakuheshimu. Hawezi wakaja tu wakaona tu Azam tu, yani to show up kama Azam tu tutegemee kushinda. Lazima tutengeneze fear kwamba mtu akutana na Azam anakutana na timu very vicious, very professional, very hard, ili wakikutana sisi wawe na hofu. Kwa hiyo sasa hivi mara nyingi timu mechi zetu zinakuwa ngumu ngumu kwa sababu bado zile timu pinzani zetu hawatuogopi kama vile wanavyotuogopa Simba na Yanga. Kwa hiyo they believe Azam if we push them tunaweza tukapata kitu. Kwa hiyo yani yote all in all, this is football. Ni juu yetu sisi sasa wachezaji na benchi la ufundi kuweza kuwaonyesha wapinzani wetu kwamba watufia. Wakishaanza kutufia pale ndio sasa naona vitu vitafunguka. Lakini you have to earn that respect. Mara nyingi sana tunafikiri tu because Azam tukishow up tuna uwanja mzuri, tuna basi nzuri, basi kumbe wale wenzetu ndio wanakuwa wana njaa zaidi kuweza kutuonyesha kwamba nyie tuna watoto, kama wanasema watu wa laini.
Ukiwa kama kocha kwenye timu, kwenye benchi la ufundi, una nafasi kubwa sana kuipandikiza hiyo kwa wachezaji. Inawaingia kiasi gani, wanaelewa kiasi gani, na namna gani mnafanyia kazi kuiweka hiyo kwenye vichwa na mioyo yao ili Gap lipungue hivi karibuni?
Yani kuweza kutambua kwanza hii ni kazi yao, and yani wanapofanya vizuri ni nzuri kwa familia yao. Kwa hiyo sisi kila siku tunajaribu kuwakumbusha hiyo. I think kwa hapa Tanzania the best club to be ni Azam. Kwa hiyo you have to fight for these positions. Kuna watu wanakuja wanaondoka, kila kitu ni juhudi yako wewe mwenyewe. Hamna na makocha kama sisi, of course unajua kama huyu mtu anatupa matokeo, it's simple. Kama mtu unaweza utacheza, but you have to train hard. Usitegemee tu kwa vile tu wewe ni mtu fulani afu mazoezi labda hujafanya vizuri wiki nzima utegemee utacheza. Sisi kidogo tunakuwa tunaona mtu anaochiti, tunaona mtu anaopambana mazoezini. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa mtu anaochiti wiki nzima kwenye mechi ukampa mechi.
Makadirio inaweza ikachukua muda gani ikaingia kwenye vichwa vyao?
Of course inategemea na mchezaji mwenyewe na njaa aliyokuwa nayo na ile commitment alikuwa anavyotaka kujifunza. Sio tu kwa vile mimi niko hapa, si makocha kila siku tunafukuzwa, tunaajiriwa. Kwa hiyo hata kama niko mimi hapa, you have to remain professional, kupambana. Hata kocha mwingine aje umuonyeshe. Yani we have to impress kila mtu every day, lazima umimpress uweze. Yani ukiweka hiyo kwenye system yako ya maisha, basi kwa mchezaji mpira utafanikiwa. Lakini sio kwa vile mimi coach Kale alikuwepo hapa, ni kwa mchezaji mzuri, huyu kocha atakuja mwingine huyu, inabidi ni hapana. Kila kocha anaangalia kivyake, kila kocha inabidi umimpress. So ni mchezo ambao you have to impress, impress. You cannot, hauwezi ukaishi kwa nyota ya jana. Mpira unaendelea mbele, na mpira mchezo wa sifa. Kama jana ulipata sifa, basi leo pambana tena upate sifa nyingine.
Tunaangalia, tunasoma kuhusu wachezaji wakubwa duniani wanapokuwa na session tofauti za mazoezi, ile ratibu wakimaliza wanafanya za kwao binafsi. Nyinyi wachezaji mara nyingi wanafanya zile zile session ambazo walimu wamezitengeneza. Baada ya hapo kila mtu anaendelea na maisha yake. Hamwakumbushi kwamba wanatakiwa wafanye mazoezi binafsi kuongezea kile ambacho mkifanya na mwalimu?
Tunawakumbusha na wengi wanajua, sema it's end of the day ni mchezaji yeye mwenyewe anakuwa na yeye mwenyewe. Kwa hiyo yeye mwenyewe kama atataka atafanya, kama hataki it's up to them. Sisi hatuwezi kuwa anafuatilia watu nyumbani kwao huko kwanza kwa kuna watu wa fitness hapa, wana upeo mkubwa sana, wanawapa watu nani personal programs, lakini it's up to the player kufuata ile program. Kwa hiyo it's ni yeye mchezaji mwenyewe kuweza kujaribu kumanage kwamba nahitaji kufanya mazoezi, nahitaji kupumzika, na kupumzika nayo ni part of mazoezi. Kwa hiyo lazima tuweze kuelewa zaidi.
Unadhani kuna umuhimu wa kuwaweka kambi wachezaji muda wote, kwa maana kwamba katika yale mambo wanaokwenda kuyafanya nje ya mpira yanakuja kuwaharibikia, japo sio utaratibu unaotumika sana hasa kwa walioendelea, lakini kwa aina ya wachezaji ambao tunao sisi na maisha yetu?
Of course mimi nadhani sio kambi nyingi sana, lazima upate right balance, sio ikawa kambi ikazidisha, maana unajua si binadamu, tukikaa sehemu moja lazima mtakorofishana. Sometimes it's good unapata muda unaenda kuona familia yako, lakini sio muda mfupi, lakini sio muda mrefu sana. Kwa hiyo kupata ile right balance nadhani hiyo ni muhimu kwetu kwa mpira wetu wa kibongo.
Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wiki iliyopita ilipata ushindi wa kwanza ugenini dhidi ya Uganda kwenye harakati ya kufuzu AFCON tangu mwaka 1984. Kikosi kilichoanza kwenye mchezo huo kilikuwa na wachezaji watano waliohitimu akademi ya Azam FC. Wachezaji hao ni Aishi Salum Manula, Novatus Dismas, Himid Mao Mkami, Simon Happy Godi Msuva na Mudathir Yahya. Zaidi ya hao pia alikuwepo Sospeter Bajana ambaye hakupata nafasi ya kwanza. Hayo ni mafanikio makubwa kutoka ndani ya akademi ya Azam FC na kudhihirisha kwamba hii ni akademi kubwa kuliko zote hapa nchini. Kudhihirisha hilo, hata wachezaji walioongezwa pia yupo Mohamed Hussein Tshabalala na kuendelea kuiweka juu akademi hii bora kabisa hapa nchini. Tunaendelea na mahojiano yetu na watu wa ndani ya timu ya Azam FC ambao hawaonekani mara kwa mara, na hii leo tunakuletea Yusuf Nzawira, mtunza vifaa mkuu.
Kwa majina naitwa Yusufu David Nzawila. Kwa hapa Chamazi najulikana jina hilo Yusuf David Nzawila, au kwa kampuni ya Bakhresa najulikana kwa Yusuf David Nzawila.
Mimi ni kit manager au ama mtunza vifaa mkuu wa Azam FC tangia hapo ilipokuwa imeanza mpaka hapo ilipofikia. Kuingia kwangu hapa Azam FC, niliingia kwanza kwenye makampuni ya SSB nikiwa kama mbebaji wa unga pale godauni. Baada ya hapo ikaanzishwa timu ya Azam, kipindi hicho ikiitwa Mzizima. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2004. Baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu kuanzia saa 2 asubuhi mpaka kwenye majira ya saa 7, godauni pale mzigo kawa umekwisha. Kwa hiyo tukawa tunacheza mpira mle ndani, tumeweka magoli kule na huku, mwanzo na mwisho tukawa tumeweka magoli yale, tukawa tunacheza. Akapita mzee Yusuf Makamba, kipindi hicho alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Akatuuliza kwamba hivi mnacheza mpira humu hamuogopi hizi marumaru? Tukamwambia mzee, hatuogopi. Basi mimi nitakuleteni mipira. Kweli yule mzee akaleta mipira na jezi pea mbili, ilikuwa ya kijani na nyekundu. Lakini wakati huo katika makampuni ya Bakhresa kulikuwa kuna timu tofauti tofauti. Ukienda Tazara kulikuwa kuna timu, ukienda Kipawa kulikuwa kuna timu, pale Mzizima kulikuwa kuna timu. Ndio hiyo inaanzishwa sisi, ndio tukawa tunacheza cheza sisi kama kujifurahisha tu. Ndipo katokea ushauri wa kumshauri kiongozi wetu, bosi wetu Nasor Idrisa kwamba ianzishwe timu mle kama ya kujifurahisha tu, ya kufanya mazoezi, na kweli timu ikawa imeanzishwa mle. Lakini chimbuko la hii timu ni wabebaji, na mimi nikiwa mmojawapo katika grupu hilo la wabebaji, nikiwa mmojawapo. Tukawa tunakwenda wanacheza wenzangu walikuwa na uwezo, mimi wakati huo tena nilikuwa masuala ya mpira nilikuwa siko sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakwenda kama tu mpenzi mtazamaji. Timu ikaenda, ikawa inacheza, inafanya mazoezi. Mimi first one nikawa nachukua zile jezi nazifua. Kwa sababu mle ndani tulikuwa tuna magrupu. Kulikuwa kuna grupu la kwanza, la pili, la tatu na la nne. Kwa hiyo wakawa wakienda wakicheza kule, kuna mtu alikuwa anazikusanya, anazileta mle jezi ndani, zinakuja zinafuliwa. Tunaanza grupu la kwanza, mzunguko grupu la pili, mzunguko grupu la tatu, mzunguko grupu la nne. Timu ikapanda daraja la kutoka daraja la nne kuja daraja la tatu. Mimi bado nipo kwenye section yangu hiyo hiyo ya ufuaji. Lakini kwa kila wiki mimi ndio nilikuwa wa kwanza. Wiki inavyokwenda mzunguko ule wanafuata watu wengine, wakakubaliana mle, mimi nikaja nikapewa taarifa. Bwana kuanzia sasa wewe utakuwa kazi yako ni kufua jezi tu. Mimi nikakubali. Tunatoka Dodoma tunakuja kambini Bagamoyo. Kambi yetu ya kwanza Bagamoyo. Hapo watu wanahangaika na usajili. Ulikuwa muda wa siku 8 tu kutoka kupanda timu kuja ligi kuu, na usajili ndani ya siku 8 huo umeshakamilika. Kwa hiyo wakasajiliwa baadhi ya wachezaji wakuja kutusaidia, akiwemo na Boniface Pawassa. Tukaenda kambini Bagamoyo. Na kocha wetu baada ya siku 3 kufika Bagamoyo kule, ndo akaja kocha wa kwanza ligi kuu, alikuwa anaitwa Sylvester Mash, ndo kocha wangu wa kwanza. Tukakaa kule Bagamoyo kambi kama muda wa siku 7. Mashi akaleta mjadala, akaleta hoja, ikajadiliwa hoja kusema kwamba kambi hii sisi haitufai, iko pembeni sana kwa sababu hakuna hata vitendea kazi vya viwanja sio vizuri, kwa hiyo inabidi tusogee mjini. Tukatoka Bagamoyo tukaja mjini. Kufika hapa mjini, mimi kama mimi nikakuta vile vitu sasa vimeongezwa, yani vimeongezwa vingi sana, kwa sababu mimi nilikuwa na koni ambazo aina ya diski, mipira pamoja na jezi tu. Sasa kufika huku Dar es Salaam ndo kuna vitu sasa vikaongezeka. Hivyo vitu vilivyokuwa vimeongezeka sasa hapo sasa ndo yakawa mabadiliko sasa. Tunakuja kiprofessional zaidi. Ninavyokumbuka 2010 kazi zile zikawa zimenizidi. Mimi wakati nikiwa peke yangu nikamfuata bwana Kali, kwa kazi zilivyokuwa zimezidi sasa hivi nataka niwe na msaidizi. Akaniuliza nani? Wakati huo mimi nilikuwa na msaidizi wangu mmoja, yani alikuwa kama simuelewi elewi, alikuwa na asili ya uvivu uvivu. Ndio nikampendekeza Hamisi ama Salehe Jumapili. Nikamwambia Kali, Kali akakubali. Basi walikokwenda, tulikuwa tumekwenda Arusha, Hamisi akaenda akamueleza Kali, Kali akakubali, Na akamwambia moja kwa moja kwamba wewe utakuwa msaidizi wa nani? Wa Yusuf David Nzawila, mtakuwa kit manager wawili, mmoja mkuu, mmoja msaidizi. Kazi ya kit manager kabla mazoezi hayajaanza, ukishatoka kwenye chumba chako, kwanza unakuja uwanjani, unakuja mpaka store, unaangalia vitu ambavyo vinahitajika siku hiyo. Lakini katika vitu ambavyo huwa tunaanza navyo kabisa, unaanza na disc cones, unazitoa nje, unakuja bosu, unazitoa nje, unakuja rada, unatoa nje, unakuja pyramid cones, unazitoa nje, unakuja mipira, unaitoa nje, unakuja parachuti, unaweza ukaitoa nje, unakuja high dose, unazitoa nje. Ukishakamilisha sasa hapo vitu vyote umeshavitoa nje, unamsubiri mwalimu, kwa sababu walimu wako aina mbili, kuna mwalimu wa viungo na kocha wa makipa. Kocha wa makipa naye ana vifaa vyake. Kocha wa fiziki yeye anakaa uwanjani ndani kule, anakaa kwenye ile seko round, anaita tu, Jose niletee kitu fulani. Basi unakwenda unamchukua Jose, niletee lada, na unachukua lada, unamsaidia kupanga pale. Jose niletee bosu, unaenda unachukua bosu, unamletea. Anapanga pale, akikwambia nisaidie hapa, anaweza kukwambia bwana naomba uniwekee square hapo, basi unamsaidia, unaweka square kwa sababu square anajua kuzipanga. Namwekea square, niwekee two line, line mbili zile zenye koni, diski koni 5 5, unamwekea. Ndivyo tunavyokuwa tunafanya. Mambo mengine tunasubiri yote maelekezo. Siku ya mechi kwanza, mara nyingi kama tunacheza mechi kesho, mimi kama mimi kwa sababu najua ndo nabeba majukumu makubwa, huwa nalala hapa kambini. Asubuhi nikishaamka nachukua jezi zangu za kwenda kwenye pre-match meeting pea mbili. Tukishafika kule kwenye PM, nikishaonyesha vifaa vyangu vimepita, nazirudisha kwenye begi. Tunarudi kutoka kule pre-match meeting nakuja mpaka Chamazi. Nikishafika Chamazi, kitu kikubwa ambacho nakuwa nakisubiri baada ya mambo mengine yote, kitu kikubwa kabisa ninachokisubiri, nasubiri line up. Na katika mtu wa kwanza kupata line up huwa ni mimi. Nikishapata ile line up sasa, naanza kuandaa jezi chumbani za wachezaji ambao wanaocheza siku hiyo. Mimi sijajua kwamba first 11 au wasabu. Mimi napewa line up ya watu 20. Kwa hiyo naandaa jezi za watu 20 waliokuwa wanaanza na wale wasabu. Mimi nakuwa siwajui, lakini nimepewa idadi ya watu 20. Naandaa jezi kutoka chumbani. Nakuwa nazifunga jezi, bukta, vesti pamoja na socks. Nazifunga pamoja kwa kila mtu mmoja mmoja. Nikishamaliza kule nazitia zile jezi kwenye begi na kuja kwenye chumba cha kubadilishia nguo cha home. Naanza kupanga kwenye boksi zao. Kila mchezaji ana boksi yake. Vitu vyote inabidi wote ukalili namba yake na boksi yake anaokaa, inabidi uweke pale jezi.
Wakati wa kampeni ya njano ya Uviko 19, Nzawira aligeuka kituko pale alipokuwa akichoma sindano ya chanjo. Analielezeaje tukio hilo?
Zile romance mimi mwenyewe nilikuwa kwanza nilikuwa najiuliza sana, kweli mtu unakwenda kuchoma ile sindano, kwanza uzazi unakuwa huna kama walivyokuwa wanadai, alafu pili unaganda damu, tatu unakuwa kama mwenda wazimu, nne unakuwa zombi. Kwa hiyo mambo yote hayo mimi nilikuwa nayafikiria sana. Na kabla ya kwenda kuchoma chanjo, siku moja kabla, baada ya kutangaziwa kwenye klabu bwana kesho tunakwenda kuchoma chanjo, mimi niliamka saa 8 usiku nikaswali rakaa zangu 8. Kisha asubuhi kulivyokucha nikaenda zangu kazini. Nikafika Chamazi pale nikawakuta wenzangu wapo, tukajumuika pamoja, tukaingia kwenye basi, tukaelekea Muhimbili. Tufika kule Muhimbili, process zote zikafanyika, wakaanza kwenda kuchoma chanjo. Kwa kweli ilivyofika ile zamu yangu bado kama mtu wa tatu, mimi nilikwenda tena nikaenda nikachukua uzu. Nikaenda nikachukua uzu, nikapiga rakaa zangu 2 pale pale hospitali. Ndivyo nikaja kwenye sindano. Na mimi huwa ni mtu wa vituko vituko. Nadhani hiyo ndio inakuwa inani brand vizuri, watu wengi watanijua kupitia hiyo kama waliona hiyo video, na nikataka kujitangaza zaidi na kutangaza klabu yangu kama huyu yuko wapi, huyu yuko Azamu. Kwa hiyo Azamu inazidi kujulikana. Kwa hiyo kile kituko cha kwenye sindano ilikuwa ni ujumbe tu kwamba sio kila kitu tu unakuwa unaogopa, kuna vitu vingine vya kuogopa zaidi ya hivi. Kwa hiyo mimi nilipiga family life, nikachomwa ile sindano, na ndio maana nikapiga kelele pale, lakini nilipiga kelele kwa kusudi.
Tuangalie upande wa pili. Kwanza kwenye hili, Nzawira ni mwoga sana wa kupanda ndege. Mara zote akisafiri na timu huwa hana furaha hadi ndege itue. Hajazoea tu kupanda ndege miaka yote hiyo.
Nakumbuka nilikuwa na enjoy sana kwenye ndege. Lakini mara yangu ya kwanza kumtia discipline ndege, nakumbuka tulikuwa tunatoka Ndola. Tunatoka Ndola kuja Lusaka, kwa sababu tulikuwa watu wengi na hata Azam TV walikuwemo mle, kama watakuwa wanakumbuka, ambao watakaiona clip watakuwa wanakumbuka. Na tumetoka Ndola vizuri kabisa, ni tunakaribia kutua bado kama dakika 15 hivi. Maana ule ulikuwa sio mtikisiko. Ilikuwa ni tunaweza tukasemaje kama kipanga, yani ndege ilikuwa imetulia vizuri, lakini ilisheki ya kwanza fyu, ikasheki mapili huku afu ikakaa sawa. Kwa kweli mle ndani ilikuwa tafalani. Nakumbuka mpaka kuna mtu mmoja anaitwa Kalume, jina la ukoo wake sijui, lakini kwa jina la Kalume tu, alilia sana na akasema mimi nikishuka chini salama naanza kuswali na naanza kila kitu nakiweka fresh kwa sababu ya ndege. Kuanzia pale mimi ndege nikaanza kuiogopa.
Lakini zaidi ya kuwa mtunza vifaa, Nzawira ni mwimbaji mzuri sana, akipendelea muziki ya Kongo. Hebu msikilize wewe mwenyewe.
Natumisela papa ayasikingai nyoso nakomolao namba ndoto nelakela nyoso elakisi bolingo silakite natunisela bandingae nalukase yambawala losongana mapesa esila lombongo masela konikao muno muyuyu lokomi kwesha mengana zalite.
Na basi hayo ndiyo tuliyokuandalia kwa leo. Hadi safari nyingine, karibu tena. Lakini kumbuka, Azam FC, timu bora, bidhaa bora.